Kwa kifupi nimefurahi kuja kushiriki NCBA Bank Tanzania Open 2023. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Tanzania Golf Union kwa kuandaa mashindano haya mfululizo kila mwaka, na mwaka huu yamekuwa mazuri, wametuleta Kili Golf. Nimeona ushiriki umekuwa mkubwa, wafadhili wameongezeka, watu wamejitokeza kwa wingi kutoka zaidi ya Tanzania, wako na wengine wa nchi zingine. Na mimi mwenyewe nimefurahi kuja asubuhi, nimecheza siku nzima. Nadhani ni jambo kubwa. Kwa hiyo pamoja na kuwapongeza Tanzania Golf Union, ni washukuru sponsors waliojitokeza mwaka huu. Nitoe wito sponsors wengine waendelee kujitokeza. Mashindano yameanza kupata sura kubwa ya kimataifa, lakini mvuto mkubwa, na ni matumaini yangu kwamba sasa Golf Tanzania inaanza kuchukua nafasi ambayo inastahili. Kubwa kuliko yote, nimeona vijana pia. Kumekuwa na ushiriki wa vijana wengi na ushindani ni mkubwa. Wako watu wazima, watu wa umri wa kati kama wetu, watu wazima, lakini wako na vijana wengi. Nadhani hili ni jambo kubwa, na wito wangu kwa wazazi wa Tanzania, gofu ni katika michezo ambayo mtu anaweza kucheza maisha yake yote. Anacheza akiwa mdogo, akiwa mtu mzima, lakini hata akizeeka, wako wazee wana miaka 80 na bado wanacheza gofu. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba tuendelee kuwasukuma watoto wetu wacheze gofu, sponsors wawekeze kwa sababu gofu inalipa. Lakini waombe Watanzania wote tuone namna ya kushiriki huu mchezo na kupromote, kwa sababu unavutia watalii sana, lakini unatoa ajira kubwa kwa nchi yetu.
First of all, I would like to thank the Tanzania Golf Union that has allowed us to participate as Vodacom in this Tanzania Open. We are a big sponsor of various sports, but I think as Vodacom, we have been away from golf for a while. I think the conditions now have been more favorable for us to participate in golf, to sponsor, and we're proud to be partnering with NCBA to bring forward a very, very, I think, exciting 4 days of golf that have taken place here in Arusha or in Kili. We will continue to work with the Golf Union and see what other opportunities Vodacom can take part in. We believe golf, besides being an enjoyable sport that many people participate in, it's also a good way of networking, but it's also a good way of bringing people and communities together. You will see various business leaders here. You will see young people, professionals. So it's a good way of bringing people together. And I think when you have a beautiful course like what we have here in Kili, there's no better way than for us to participate in this sponsorship. So we look forward to participating and continuing to be a part of golf here in Tanzania. And we thank you again for this partnership.